Yes, hii ni Zoomer Online TV, ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapotufikia. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi una nafasi kubwa ya kuweza pia kugusa alama ya kengele, lakini pia kuweza kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa familia ya Zoomer Online TV. Leo hii nimekuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo ambao utapigwa hivi leo baadaye dhidi ya TP Mazembe pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni katika mashindano ya Simba Super Cup, ambapo Simba wao wameamua kuweza kubadilisha kikosi, na haya ni maamuzi ya kocha mpya ambaye kwa sasa ndo anainoa ama anakinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na amewatema kabisa baadhi ya wachezaji ambao pengine ulizoea kuwaona katika viwanja wakicheza, na ameamua kuwachezesha baadhi ya wachezaji wengine. Na mimi story hiyo nimeweza kukusogezea kwa ukaribu zaidi ili uweze kujua ni nani anaingia uwanjani, ni nani ambaye ameweza kutemwa na kocha huyo mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia ametahadharisha baadhi ya wachezaji ambao amewakuta katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huu tunaweza tukasema ni moto ambao amekuja nao kocha mpya ambaye ananoa timu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia kocha huyo ameonekana kuvutiwa zaidi na mchezaji ambaye kwa sasa sakata lake linaendelea kufukuta, ambaye ni Bernard Morrison ambaye ameweza kushtakiwa na klabu ya Young Africa. Stori zote hizo niko nazo, karibu sana niweze kukusogezea kwa ukaribu zaidi, nawe pia uweze kufahamu na uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea kujiri katika michezo mbalimbali. Tuanze na hii ambayo inahusisha kikosi hichi ambacho kimepangwa ama kikosi ambacho kimepanguliwa na kocha mpya anayenoa timu ya Wekundu wa Msimbazi kuelekea katika mchezo wa kilele cha mashindano ya Simba Super Cup Januari 31, yani leo, uwanja wa Mkapa. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes amesema kuwa atafanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha kwanza. Gomes aliweza kuanza kwa ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Al Hilal uwanja wa Mkapa, ikiwa ni Januari 27, na leo ana kibarua cha kuweza kusaka ushindi mbele ya TP Mazembe. TP Mazembe wanaingia uwanjani wakiwa na hasira ya kuweza kupoteza kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal. Hivyo leo utakuwa ni mchezo wa kisasi kwa TP Mazembe ambapo Mtanzania Thomas Ulimwengu anacheza huko. Lakini pia raia huyo wa Ufaransa ambaye ndo kocha aliyerithi mikoba ya Sven Vandenbroeck ambaye aliweza kubwaga manyanga Januari 7 na kwa sasa yupo zake ndani ya FAR Rabat ya Morocco, amesema kuwa anataka kuwaona wachezaji wake wote wakiwa ndani ya uwanja. Wachezaji ni wengi, sasa sijui wataingia wote ama wataingia wale 11 alafu 11 wengine kwa maana ya sabu, jambo ambalo kidogo linakuwa ni gumu kidogo. Hapa namnukuu, anasema kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe, ninahitaji kufanya mabadiliko kwenye kikosi cha kwanza ili kuweza kuwaona wachezaji wote wakiwa ndani ya uwanja. Kutakuwa na mabadiliko ya kikosi kwenye mchezo wa leo. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuona namna ambavyo wachezaji wakipambana ndani ya uwanja. Hautakuwa mchezo mwepesi, ila ninaamini tutafanya vizuri, kwani maandalizi yapo sawa na tunahitaji kupata ushindi. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza kocha Gomes. Lakini kwa upande wa nahodha msaidizi wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala ameweza kusema hapa, namnukuu, anasema kama wachezaji wamejiandaa vizuri, sababu ni mchezo muhimu kwetu, hivyo tunatarajia utakuwa mchezo mzuri na wenye ushindani mkubwa ndani ya uwanja. Lakini pia hatukuishia tu kuwasikiza hawa wa Simba wanazungumzaje, lakini pia tumeweza kuzungumza na kocha wa TP Mazembe Felix Mwamba, ambapo yeye amesema hivi, namnukuu, anasema juzi tulipoteza, lakini haimaanishi kwamba sisi ni wabaya. Kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba tutabadili mfumo ili kuweza kupata matokeo chanya. Ikumbuke kwamba mechi ambazo zinapigwa kwa sasa ni mechi ambazo ziliandaliwa ama mashindano ambayo yaliweza kuandaliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi na yanaitwa Simba Super Cup ambapo Simba Sports Club ndio wenyeji wa mashindano hayo na watafuana baadaye na TP Mazembe, ikiwa ni baada ya kuweza kucheza na Al Hilal na kuweza kupata ushindi wa mabao 4-1. Lakini kocha huyu wa Simba bado ameendelea kuzungumza na ameweza kusema ni kina nani na kina nani ambao wanaweza kuwa katika kikosi chake cha kwanza, lakini pia ameweza kumtaja Bernard Morrison ambaye ameonekana alikuwa hapati namba kabisa hasa katika kipindi cha Van der Broek. Kwa sasa kocha huyu alikuja ameweza kumtaja Mfaransa wa Simba Didier Gomes. Ameweza kuambia wachezaji kwamba kwanza hataki mbwembwe nyingi za anao anao, yeye ni unagusa unaachia twende. Gomes ameweza kusisitiza kwamba kikubwa anachotaka kwenye timu yake ya mpira ni mpira wa kasi na unaovutia na ushindi mnono. Kocha huyo ambaye alitua klabu ya Simba akitokea El Merreikh ya Sudani ambayo wapo nayo kundi moja la ligi ya mabingwa, ameapa kwamba kama wachezaji wakizoeana vizuri na kuelewa staili yake ya uchezaji, timu zitapigwa nyingi. Ndivyo ambavyo ameweza kuahidi kwamba kila timu itakayokuwa inacheza, kama wachezaji wake tu wataelewa staili yake ya uchezeshaji na staili yake ya namna ambavyo anawafundisha, basi timu nyingi zitegemee kupigwa ama kushindwa mbele ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini pia amesema kwamba amefurahishwa sana na ubora wa mchezaji Bernard Morrison ambaye juzi alimpa dakika 25 pekee na akatupia mabao mawili kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Ameweza kusema kwamba anapenda soka la kumiliki mpira muda mwingi na kutengeneza nafasi ya kufunga, huku akitaka wachezaji waongeze zaidi bidii mazoezini ili kuwa fiti na kuweza kumudu kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye mechi yake na Al Hilal ya Sudani ambayo ni mtani wa El Merreikh, aliweza kusema kwamba, hapa namnukuu, niliamua kuanza na mfumo wangu wa 4-4-2 ambao Perfect Chikwende kucheza nyuma ya strike Meddie Kagere ili kuwa na uwezo wa kufunga muda wowote, lakini nyuma yao kuwa na wachezaji wengine wanne, Clatous Chama, Larry Bwalya, Francis Kahata na Tadeo Lwanga ili kuweza kutawala na kumiliki mpira. Sasa kinachoonekana ni kwamba wachezaji hawa ambao wameweza kutajwa na kocha huyu huenda ndo ikawa chaguo la kwanza la kocha huyu Gomes katika mechi itakayopigwa baadaye dhidi ya TP Mazembe na Simba Sports Club. Lakini pia ikumbukwe kwamba ameweza kumkubali ama ameweza kuzungumzia swala la Bernard Morrison. Kwa hiyo huenda baadaye tukaona akicheza ama akiwa katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi akikipiga namna hiyo, huku kocha akisema kanuni zake ni kwamba anataka kuona wachezaji wote wa klabu ya wekundu wa Msimbazi wakiwa uwanjani wakiwa wanaweza kucheza. Lakini sasa habari hii ni kwamba inasemekana huenda wachezaji ambao walishiriki katika timu ya taifa wakikipiga katika mataifa ya Afrika kwenye mechi zile huenda wasihusishwe katika kikosi cha kocha huyu Mfaransa wa Simba Didier Gomes, kwa sababu ambazo huenda wengi wameweza kuzibainisha kwamba pengine utendaji wao unaweza usiwe mzuri sana. Hivyo tunategemea nini? Tusubiri zaidi. Sisi Zoomer Online TV tutaendelea kukusogezea kwa ukaribu zaidi taarifa zote ambazo zinatufikia kila wakati. Lakini kubwa zaidi pia usiache kufuatilia mtanange huu moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Ni mtanange ambao unahusisha timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pamoja na TP Mazembe. Kazi yetu kubwa ni sisi kukusogezea wewe taarifa, lakini pia kukupa uhondo wa kimichezo pamoja na burudani. Asante kwako wewe ambaye umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni wakati wa wewe kuweza kufanya hivyo ili kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Nikutakia wakati mwema, baki salama.